Wachezaji wa mashabiki wa TP Mazembe ambao wanatoka hivi sasa baada ya kupoteza mchezo, wametoka wakiwa wamekasirika kweli kweli. Ni TP Mazembe kama hivyo unavyoweza kuwaona wakiwa wanaondoka kule ambapo walipofikia, wamejipamba kweli kweli, walikuja wakiwa wanajiamini kwamba siku hii ya leo wanaweza kuvuna alama zote tatu muhimu, lakini wamefanikiwa kuondoka salama, lakini pia wameshindwa kufurukuta ama kutamba kama vile ambavyo walikuwa wanatamba hapo mara ya kwanza. Hao ndio mashabiki wa Yanga wanakwambia wanaondoka kwa amani, tofauti na wao kile ambacho walikifanya kule kwao. Wakiwa wanasindikizwa na baadhi ya mashabiki wakiwa na pamoja na askari polisi kuhakikisha kwamba wanaondoka kwa usalama zaidi, huku Watanzania wakiwaambia kwamba hii ni Tanzania, ni nchi ambayo kila mtu anapokelewa salama. Kama mlivyokuja basi ndivyo mtakavyoondoka. Kama hivyo unavyoweza kuondoka. Ni mashabiki wa TP Mazembe ambao wanaondoka wakiwa wameloa kweli kweli, wakiwa wametepeta katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Walivyokuja walikuja na mikwala kweli kweli, walikuja wakiwa wanatamba kwamba wana siku hii ya leo wanaweza kuvuna alama zote tatu muhimu, lakini ubora wa Young Africans ukasababisha kuondoka na matokeo katika dimba hili la kwa Mkapa. Uwanja wa nyumbani ni uwanja wa kujivunia. Ulikuwa ni mchezo wa aina gani haswa? Shangwe ni kubwa.
Shangwe ni kubwa, vibe ya kutosha wanayanga, tunafurahi kupata pointi 3. Ndio.
Ulikuwa ni mchezo wa aina gani?
Mchezo ulikuwa mzuri, Mazembe waliingia kwa ubora wao wa kuwataki midfield na sisi tulikuwa tuko vizuri. Baada ya makosa ya Shedrack Isaka Boka wakapata penalty, ndio hivyo wakatufunga goli la kwanza, timu ikatulia, mwalimu akaanza kuwapa motivation, tuanze kupambana. Ndio hivyo tukasawazisha na Clement Mzize, Didier Drogba akasawazisha, tukarudi kati.
Goli la kwanza la TP Mazembe walivyofunga ulijisikiaje kama mwananchi?
Mwananchi kama mechi, unajua mechi inavyokwenda mwalimu anazidi kuusoma mchezo. Mechi inavyocheza lazima, ndio maana hatukuanza kwa, tulianza kwa pressure. Baada ya Mazembe kupata goli, tukatulia, tukaanza kuprocess mpira na tukaanza kutembea vizuri tu. Ndio.
Umeona mashabiki wa TP Mazembe wakiondoka hapa na msafara?
Mazembe ni waoga kwa kweli. Sisi Watanzania ni waungwana, hatuna shida na mtu. Umeelewa? Wale wamezoea wenzetu vita. Kila siku bunduki inalia. Sisi Watanzania hatujazoea mambo haya. Ndio maana wao wakaanza uoga wao, wakajua watafanywa fujo. Sisi wanayanga ni watu fair, tofauti na wale wavunja vitu au wavunja kuni wenzetu wale. Wale washazoea wakinaniwa ng'ang'oa viti.
Ndio. Clement Mzize anatakata kweli kweli siku hii ya leo.
Unapoongelea Clement Mzize unamuongelea Didier Drogba wa Afrika hii. Ndio maana Raja Casablanca wanataka kuweka hela bilioni 3, nasikia leo Mokoena ameenda pale kwa engineer anamtaka huyu kijana.
Ndio.
Sasa tukamwambia hivi bilioni 3 ni ndogo, aongeze 2 iwe 5 kwanza.
Ndio. Aongeze 2 we 5.
Kidogo tunaweza tukamfikiria hapo.
Kibwana Shomari, mwalimu Ramovic anampatia nafasi, anaonyesha.
Unajua yule Mluguru mwenzangu kashatoka kula magimbi. Unajua magimbi yana nguvu sana dadangu.
Ndio.
Sasa yule kakutana mpaka mkorogo yule, shughuli yake Sumona alikuwa anakimbia kimbia tu. Sasa yeye mtu anakula magimbi, anakula viazi vya kutosha, anakula vitu vya asili. Utafananisha mtu kashapa kalolaiti dadangu. Ni vitu ambavyo vya kuchekesha ndio.
Wanachekesha.
Unajua tena.
Lakini pia tupo na mama shabiki wa Yanga, alikuwa anatusubiria kwa muda mrefu. Habari yako?
Mzuri, habari yako nawe?
Na mimi niko poa kweli kweli. Ushindi wa leo umeupokeaje?
Yaani nimeupokea vizuri sana kwa sababu muda mrefu sana Yanga tulikuwa tunachekwa sana, tunaambiwa sisi hatufungi, tunaambiwa mala, yaani maneno mengi sana mtaani alikuwa anatuumiza mpaka tunalia.
Ndio.
Kwa kweli hasa mimi nilikuwa nalia sana kama ni mshabiki wa Yanga Afrika.
Ndio.
Na hasa nilikuwa nalia sana sana, nilikuwa namwombea Aziz Ki ashinde. Na siku ya leo nilikuwa nasali na nilisali sala yangu kwa imani, sala ya Baba yetu uliye mbinguni mara 7 kwa ajili ya Aziz Ki. Na Mungu akatiki muda ule niliosema. Mara ya kwanza nikasema atafunga Clement Mzize na alishinda, na mara ya pili nikasema Aziz Ki atashinda, na mara ya tatu kwa imani yangu nikasema Mzize anarudi uwanjani, na kweli kaperform, kafanya vizuri.
Kwa majibu dua zako zimekubaliwa.
Zimekubaliwa sana sana na Mwenyezi Mungu. Kwanza anasema siku zote kama unaipenda timu yako, yani muda wote unatakiwa iombee. Mimi toka jana usiku naiombea Yanga Afrika, Nimesali Baba yetu uliye mbinguni mara 7 na siku zote nawaombea, na niliomba Mwenyezi Mungu atupe goli 3 na zimetimia zile nilizoomba. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Tupe basi yale maombi ambayo ulikuwa unaomba.
Niliomba Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu za kila siku, tusamee makosa yetu kama nasi tunavyowasamee waliotukosea. Usitutie majaribuni sisi Yanga Afrika, bali utuokoe na wale wafitina wetu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu ni yako Baba, na imani nguvu zako leo zitawekwa uwanja wa Taifa na tutashinda matatu. Na ametimia.
Kwa goli la Aziz Ki leo unaenda kulala salama kabisa.
Yaani salama salumini huko alipo Aziz Ki ajua ana shabiki mkubwa sana, na ndio maana nimevaa dela ya Yanga. Naipenda sana Yanga Afrika.
Kesho ubaya ubwela bwana anakuwa uwanjani. Waombei sasa.
Siwezi kuombea timu ambayo siipendi. Mimi sio ubaya ubwela. Mimi je, amuogopi?
Gusa achia twende kwao.
Gusa achie twende kwao. Yaani hapa moja moja, yani hapa tunakwenda na 3 4 5. 3 4 5, 3 4 5. Yaani lazima, yani mwaka huu watogope.
Mazembe leo alikuwa mawapi?
Walikuwa mawapi? Wao walikuwa wanacheza singeli pale uwanjani. Wao wanafikia hapa wacheza boringo. Ule ulikuwa unacheza mpira sio boringo. Hapa sio Kongo.
Sawa mama wa Yanga, lakini pia tupo na mwananchi mwingine. Habari yako?
Safi, mambo mzima kabisa.
Poa, mzima wewe? Naona furaha inazidi kutamaraki.
Sio kifani, sio kifani. Si umeona ndani mle kilichotokea?
Ndio. Kitu gani kinakufurahisha leo?
Kiwango kikubwa sana, wachezaji leo wamejitoa, wametoa jasho na damu.
Ndio.
Yaani hatukutegemea, wametoa kimasomaso. Hapo katikati ulikuwa vibaya, lakini leo tumeona timu yetu imerudi. Na huu moto unaendelea.
Ndio. Moto unaendelea kuwaka.
Moto unaendelea.
Utamuunguza nani sasa?
MC Alger kule mbele atakuja, atakula zake. Kule tunakoenda kule Mauritania kwa Al Hilal inakula kwao.
Ndio.
Tunaendeleza hivyo hivyo mpaka tunaingia robo finali dadangu.
Mpaka mnaingia katika hatua ya robo finali. TP Mazembe katika mchezo wa leo walikuwa wapi? Ubora wa Yanga?
Moto, moto, moto. Ulikuwa unaona wote wanavyokata moto. Kasi ilikuwa kubwa sana. Tuwapelekea moto hatari sana. Ni mpaka kipindi cha pili na kila mtu anajiangusha, wanafanyaje? Pumzi ikawaishia. Basi ndio umeona kilichowakuta ndio hivyo yani dadangu.
Ndio. Matokeo ya leo uliyatarajia?
Of course yes. Na mimi nilikuwa nimepanga goli 5. Nilikuwa nimepanga goli 5, zimekuwa 3, sio mbaya. Tunaendelea na kazi.
Mnaendelea na kazi.
Yaani hiyo kazi gusa, achia twende kwao.
Musa, unafikiri mwalimu Sead Ramovic amewezaje kwa muda mfupi kurejesha hali ya wachezaji wake?
Alichokuja tuambia fitness haiko vizuri. Kama ite fitness ya wachezaji, nidhamu. Unaona sasa hivi kila mtu mchezaji anakimbia, anatoa jasho yani. Mimi nimependa sana wachezaji sasa hivi wamerudi kwenye kiwango chao tulikuwa tunatarajia. Sasa hivi timu yetu tuna matumaini sana nayo. Huko hata huko mbele iko sawa, mbele iko sawa.
Mbele iko sawa.
Mbele iko sawa kabisa.
Pacome Zouzoua umemuona leo?
Kiwango bora sana sijawahi kuona. Kimsingi wachezaji wote wamecheza vizuri, lakini kuna wale ambao yani wamezidisha manjonjo uwanjani. Kibwana Shomari. Wewe hujamuona Kibwana?
Mimi nimemuona.
Hadi Aucho kati pale alivyokuwa anatuliza timu yani. Pacome, ukiangalia Boka huko pembeni, aise mambo alikuwa safi sana. Mambo alikuwa safi sana.
Ndio.
Tunafurahi na timu yetu, tunaona tuna matumaini yani. Unajua timu unaweza ukacheza ukaona kwamba hii timu vipi, lakini tuna matumaini tunakoenda yani mambo iko sawa yani.
Ndio.
Yeah.
Unaiona timu yako katika hatua ya robo finali kwa matokeo ya leo?
Moja kwa moja hapo kuna mechi ambayo itachezwa kesho.
Leo siku US Mwalja.
Nadhani tarehe 5, sio tarehe 5. Wanacheza tarehe 5 wale. Ambayo ni kesho, si ndio? Kwa hiyo wale tunaombea njaa kwa Al Hilal. Kwa sababu wakishinda na Mazembe anaenda kwao anaweza wakamfunga, inaweza kutoka kwenye hali ngumu sana, lakini iwapo tu Al Hilal atamfunga yule jamaa, biashara imeisha.
Biashara imeisha.
Hapa ndio itakuwa finali hapa. Kwa sababu sisi tukienda kule Al Hilal mzee anakula zake kule kwao. Sasa tufunga hapa tulikuwa vibaya. Wachezaji walikuwa hawapo kwenye kiwango, wengi walikuwa wametoka timu ya taifa majeruhi, sasa hivi tuko vizuri. Tukienda kule Mauritania mzee tunamkanda mtu yani kama kawaida.
Shukrani sana mwananchi.
Asante sana, asante sana, asante sana.